Tulipotangaziwa, wengine walitangaziwa makanisani, wengine wamepigiwa simu, hata mimi mwenyewe nimewapigia simu rafiki zangu. Tangia juzi tumekuja hapa, huduma ni nzuri sana. Pia tunamshukuru Rais Samia ambaye ameleta hii huduma, tunapenda iwe endelevu. Ndio.
Nilifurahi taarifa hizi nilipozipata kwamba matatizo ya muda mrefu yanaweza kutatuliwa na madaktari bingwa, ingawaje bado sijawaona bado, lakini ndio matarajio yangu. Naishukuru serikali kwamba watuone kutokana na matatizo ambayo yapo katika maisha.
Kwa majina naitwa Agripina Emilio Tweve. Huduma zipo vizuri, wanahudumia vizuri. Jana nilipata, ndio maana nimeamka nipo vizuri. Nashauri wage wanakuja hospitali kubwa kama ya wilaya ya Makete, wasiwe wanabaki nyumbani.
Mimi naona ni jambo zuri sana na hii hatua itatuwezesha kufika mahali pazuri kiafya. Kwa kweli kwa muda mrefu sana watu wanaweza kawa na changamoto nyingi, lakini zimeendelea kuwa ni changamoto za aina moja kila siku, hapati ufumbuzi. Lakini anapopata madaktari wengine, namna ya kuweza kujieleza na hatimaye akachunguzwa zaidi na akapata ufumbuzi wa tatizo alilonalo. Kwa hiyo mimi naona ni wazo zuri na likiendelea hili linaweza likatuletea manufaa zaidi kiafya.
Na lengo la kazi hii ni kuwajengea uwezo watumishi wenzetu walioko pembezoni mwa miji. Na tumekuja kama timu madaktari 6 katika kila set. Mimi ni set leader wa timu ambayo imekuja wilaya ya Makete, na lengo kubwa ni kuwajengea uwezo watumishi wenzetu wote wa sekta hii ya afya. Tunashukuru sana kwa uongozi wa Wizara ya Afya. Tunamshukuru pia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono ya kuweza kuwezesha swala hili likawezekana. Kwa tunaomba wananchi waweze kuja tuweze kutoa huduma na kuwapatia kile kinachostahili, kwa sababu tunaona wanahitaji huduma. Kumsafirisha mama au mgonjwa yoyote kutoka katika manispaa moja kwenda katika hizi zonal hospital au regional referral hospitals mpaka taifa, hospitali ya Muhimbili mara nyingi ni changamoto. Gharama ni kubwa sana. Kwa tunaishukuru wizara kwamba kwa maono haya kuweza kuwafikishia wananchi huduma bobezi za kibingwa na kibingwa bobezi, kwa kweli zinasaidia sana.
Kuzingatia wingi wa watu na taifa letu ni kubwa, hatuwezi tukawa na huduma ya kibingwa kwa kila hospitali, hasa hizi za wilaya au vituo vya afya. Kwa hiyo huu utaratibu wa serikali wa kutusambaza sisi mabingwa kuja kutoa huduma huku ndani ndani huku ni jambo jema kabisa. Na unajua hawa ni wapiga kura wa Dr. Samia, na kivyovyote ameguswa, na ndio maana ameamua kuweka huu utaratibu wa sisi kuwafata wapiga kura wake walipo. Sio rahisi kumtoa mgonjwa huku kwenda kupata huduma mbali hospitali, kwa mfano Mbeya au kwenda Iringa. Sio wote wana uwezo huo, lakini ana haki ya kupata huduma mgonjwa. Kwa hiyo mama ameamua kuweka huu utaratibu na ndio maana tumekuja huku. Kwa hiyo ni muhimu sana, hilo ni muhimu sana. Haikuwa hivyo zamani, haikuwa hivyo, huu haukuwa utaratibu wa zamani, lakini mama amekuja na utaratibu wake. Kwa hiyo watumie fursa hii, wakisikia taarifa kama hivi wajitokeze, wapate huduma.
Lakini ugeni huu tunamshukuru Rais Mama Samia ametutumia specific kwa ajili ya wananchi wa Makete. Ugeni huu ni wa madaktari bingwa ambao wamekuja kutoa huduma. Ni jopo la madaktari ambalo limekuja hapa kwa ajili ya huduma kwa wananchi. Moja, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kwa maana ya pediatrician. Pili, tuna daktari bingwa wa urology kwa maana ya kwamba mifumo ya mkojo ni daktari bingwa tunaye hapa. Tatu, tuna daktari bingwa wa upasuaji. Nne, tuna daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Kwa hiyo hawa ni madaktari ambao wamekuja kwa ajili ya wilaya yetu ya Makete na wamekuja katika hospitali yetu ya wilaya ili waweze kuwahudumia wananchi wa Makete, na wametumwa specific kwa ajili ya kurahisisha gharama za wananchi, kwa sababu unaweza kukuta huduma hizi tunazitoa hapa, wakati mwingine zinahitaji huduma bobezi, tunawatuma wanaenda mpaka Muhimbili, lakini leo wako Makete na wako katika hospitali yao ya wilaya.
Hivyo basi, napenda kuwahamasisha wananchi wa Makete waweze kufika kwa wingi, hasa kwa siku hizi ambazo wako hapa. Na madaktari hawa watakuwepo kuanzia walianza siku ya Jumatatu na mpaka wataishia siku ya Ijumaa, kwa maana ya tarehe 10. Kwa hiyo madaktari hawa basi ninawaomba wananchi tuwafaidi, uwepo wao ulete faida kwetu sisi wananchi, ili kuwasaidia wananchi kutumia gharama kubwa za kwenda hospitali ambazo ni za rufani, lakini matokeo yake watahudumiwa hapa hapa. Nikiwaambia wananchi vifaa tiba tunavyo, dawa zipo za kutosha. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote waweze kupata huduma stahili na kwa huduma kwa wakati. Kwa hiyo tunawahitaji wananchi wetu wapeane taarifa. Tumeweza kutangaza kutoka vyombo vya habari, Green FM tumetangaza, Kitule FM tumetangaza, kupitia makundi mbalimbali ya magrupu mbalimbali tumetangaza, kupitia viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, kwa maana ya kwamba madiwani tumewapa taarifa na watendaji wa kata tumewapa taarifa, ili waweze kuwatangazia wananchi wa Makete waweze kufika na kuweza kupata huduma katika hospitali yao, ili gharama ziwe ndogo. Mama ametusaidia kwa sababu huduma hizi bobezi ni lazima uende hospitali za rufani ambazo zipo kwa mfano zono ya Mbeya au hospitali za rufaa za mikoa na mpaka Muhimbili. Kuna huduma ambazo zinatolewa hapa ambazo tungeweza kuwatuma hao wagonjwa wakaenda mpaka Muhimbili, lakini leo wanahudumiwa katika hospitali yao ya wilaya.